Zeze lovers, it's been a while, lakini so issue. Jamani, nimerudi tena kwenu. Nimekuwa nikireview vitu mbalimbali. Nisha review hapa rangi za lavi, poda za manjano na vitu vingine kutoka hapa Tanzania. Lakini na nilikuwa natamani sana ku review perfume. Mimi mpenzi wa perfume mwenyewe najitaga perfumista na mimi nina majina, usijali. Sasa wakati nawaza ku review perfume, kila siku nikiwaza nita review kesho, yani ni jeje, nitafute engo gani, lakini kwa bahati nzuri sasa nimepata engo. Na engo ni hii hapa. Chibu Perfume. Nadhani wote mshaisikia. Kama hujaisikia, jiulize, utakuwa na tatizo. Pita. Ukiniangalia kushoto kwangu na kulia, nimesheheni, sio? Of course, za huku kushotoni na miliki mimi hapa Shamim. Za huku kulia, si unajua upande wa kulia za baba la baba Habiba. Hizi ni zetu. Hizi ni zangu mimi. Lakini wewe usijali, unajiuliza changu changu chake changu, usijali. Nataka nifanye review na nitakuwa nafanya review za bidhaa mbalimbali. Vipi? Wewe kama ni Mtanzania una bidhaa yako au una bidhaa wewe inauzwa Tanzania, unahisi ni proudly Tanzanian, please niambie hapo kwenye comment yako, contact zangu ni contact, nita review product yako. Lakini leo niko hapa mahsus kwa ajili ya Chibu Perfume. Nikizungumzia mimi mapenzi yangu ya perfume, napendaga perfume zilizo tulia mimi kama Shamim. Lakini kuna siku, unajua perfume inatokana na siku yako ilivyo, nini unavaa, wapi unakwenda, sio? Ukiangalia collection yangu, yani hii ni moja ya collection zangu chache. Siku hizi nimepunguza kidogo, nimehamia Oriflame, si unajua mimi Oriflame madam. Na paka perfume zaidi zenye maua yalotulia. Kwa hiyo nimejikita zaidi kwenye Oriflame perfumes. But perfume zangu nyingi ni zile zilizotulia. Yaani hata ukinikuta na perfume kali, jua nimepewa zawadi. Lakini mimi mwenyewe nikienda kuchagua perfume, utanikuta na perfume zilizotulia sana. Siku nataka kutoka, yani ile nataka unajua kutafuta ile kitu fulani hivi. Wanaita sijui ni kama kuvaa gamba, kuwa na kichakazi. Nadumbukiaga upande wa pili huku. Na huku naweza kupata katachi hata kamoja hivi, kama mnavyojua perfumes. And siku nyingine nitakuja kuambia kile perfumes zinapakwa wapi. Unapata katachi fulani kadogo kupata ile ya sijui mnanielewa, alafu nashushia na kitu changu. Kwa hiyo naenda nakuwa nimebalance. Perfume ninazopendaga kudokoa, of course, ma Tom Ford, siku nyingine Creed. Huyu Gold Jay-Z sio sana. Siku yangu ya Ijumaa napendaga kuibuka na oud. Si mnajua hata designer wengi sasa hivi wanatia oud, of course, Waarabu wanapenda kunukia. Kwa hiyo unahisi wanataka lile soko. Na uraha zaidi na utamu wa Chibu Perfume nitaenda kuelezea ilivyotengenezewa na wewe utanielewa sasa. Tuelekee kwa Chibu Perfume sasa. Nikupe yaliyomo kama yamo utayajua. Kwanza naomba nishike ili ni feel. Check feel perfume hiyo. Kwanza tuzungumzie package. Package ni mwe. Tuanze kwa package ya. Tumekutana nalo hili. To me inavutia. By the way, perfume inaitwa Chibu, the scent you deserve. Jina lina unajiona kama unahusika hivi. Hiyo ni moja pia ya mambo ya kibiashara. Huku kuna maneno anakwambia, it took me years to make the whole world to be in a small boat. Sasa Chibu anasema of course ametumia kwa nilivyoelewa mimi, ametumia perfume nyingi sana. Kapita kote kushoto kulia, lakini akasema Chibu ndo ata collect yale mambo yote utayapata ndani ya hii perfume. Kwa kweli hizo ni lugha za kibabe sisi tunaziita wenyewe. Kuna sura yake hapa, ndio he is a brand, anauza yeye. Ndio maana hujamkuta Shamimu hapa, ni Chibu na perfume inaitwa Chibu. Sisi tunapaka lipstick za real, eh? That's Rihanna, tunampaka Rihanna, we feel her. Sasa na Chibu ndo anajaribu kufanya, he is a brand. Kwa hiyo hii inaleta maana sana kuweka picha yake yeye hapa. So iko poa hiyo.
Ni upande mwingine kuna ingredients hapa ya vitu vilivyomo ndani ya perfume, utazikuta nyuma ya box yake, jina lipo kila kona of course, pamoja na hiyo picha yake. Kwa hiyo huwezi kuipotea hii perfume in any way unless unataka kubana. Tukizungumzia upande wa chupa, the package, mimi kama mimi imenivutia sana. Kama mnavyoona hapa nina chupa nyingi tofauti tofauti, lakini hii chupa kuna kitu kimeelezewa kwenye perfume au nilivyokuwa nataka kujua kuhusiana na perfume, it's unisex. Si mmeona mimi nilikuwa nahangaika nakwambia kuna siku nikitaka kuvaa nini, nataka nahamia upande wangu wa kulia, lakini ndani ya hii perfume imemaliza kila kitu, kwamba wewe na mwenzio, mimi na mwenzangu tunaweza tukatumia hii perfume na tukawa tuko fresh kabisa. Mimi nikapata ninachokitaka as mwanamke, na mwanaume akaivaa perfume akapata kitu anachokitaka. Ndani ya Chibu Perfume amemaliza chote. Kuna kitu kingine ndani ya perfume huko. Hii perfume mara ya kwanza nilivyo spray hivi, of course Chibu mwenyewe kasema kazunguka kote, kwa hiyo huku kuna ladha zote unazozijua za perfume. Nilivyojipulizia mara ya kwanza kwenye mkono wangu, of course ni perfume kama kawaida inatoka. Yeah. Wanafurahia hapa hata vijana wangu wanaorekodi. Ni perfume ambayo unaweza kusema okay, nishaisikia, but nimechukua muda kukaa nayo, nimeendelea kuielewa, yani nimepata uniqueness ya hii perfume. Kwa hiyo ni wewe kuipaka ndio utapata ile feelings ya Chibu Perfume. Kuna kitu sasa kimenyong'onyesha hivi. Of course Chibu hivi ana miaka mingapi? Sidhani kama afika 30. Yeah. Kwa hiyo na sijui wenyewe inaita fancy eh? Shilole anaitaga fancy. Mimi nakwambia fans wake au watu wanaomfuata Chibu ambao wanawa-inspire wengi ni vijana wenzake. Mfano watakuwa vijana wa miaka 15 kwenda juu hivi, yani 12 hivyo hadi ile. Sasa wale vijana mimi nikiwaangalia kwa hii bei, bei yake ni 500,000. Yeah? Sasa okay, ila 500,000 anaweza ku afford nani? Sisi wa Tanzania, that's why inaita hii segment yangu au hichi kipindi changu au post yangu inaitwa Proud Tanzanian. Namzungumzia Mtanzania. Sasa kama Chibu ni Mtanzania na hii perfume Mtanzania. Sasa hii bei na afu nikimwangalia ni Chibu, umri wake na followers wake au fans wake, naona kama amewabana sana, hawato enjoy hii perfume. Sasa to me naona kwamba wale ambao ni loyal fans ambao ukiwa kwenye stage wanataka kukushika, wale ambao wanaimba mashairi na wewe, wakikaa chumbani, wako chooni wanakuimba wewe, hii wataikosa. So ili waipate wafikirie kuwa na mils 50, of course kuna body spray itakuwa 20, kuna deodorant zitakuwa 5,000, na wewe utawapata kiasi kwamba watafaulu Chibu Perfume. Au unaonaje? Fikiria hiyo. Kwa msisitizo tu jamani, hii Chibu Perfume imetengenezewa Dubai. Maana watu washaanza China. Hii ni Dubai. Si unajua Dubai mambo yake. Kwa hiyo hii ni imetengenezewa Dubai, kwa hiyo inakuwa na ubora wa vile vitu vyote ambavyo vinapatikana huko. Tuachane na perfume sasa. Nimeongelea sana, inatosha. Nataka niongelee Proud Tanzanian. Siku mbili hizi au siku hizi za karibuni nimekuwa na furaha sana kuona kuna brands za Kitanzania, najivunia. Si unajua tuongee sio wazalendo, loyo, si Tanzania piga huo. Kwa hiyo tunafurahi sana tukiona vitu kama hivi vikiwa Tanzania, kama hivi Diamond Platnumz amezindua perfume yake. Kuna mwanamitindo Flavia Matata, yeye ana rangi zake za kucha. Of course tusha review, nitakuwekea link hapo kati utaiona nilivyo review rangi zake za kucha. Kuna madam anaitwa Shea Illusion, anaitwa Shahanas, of course brand yake ndio inaitwa Shea Illusion. Yeye ana products zake za poda ya manjano ya usoni pamoja na lipstick. Ile inatupa sana sifa sisi, hata tukiwa na wenzetu tuna vitu vya kujivunia. Kuna mfano brand za Alaska. Yaani ni vitu tunakula, mchele, kuna mafuta. Yaani inatupa raha. Yaani kusimama tuna brands.
Hata wewe kama una brand yako, una product yako, au wewe ni somebody una mpango wa kufanya kitu ambacho kinatuhusu sisi wa Tanzania, please usisite kushare na mimi ili niweze kuona product yako, naweza kuireview hapa. Jamani, Kiss by Wema iko wapi? Muda mrefu sijakusikia Wema. Please, ningependa kuona maybe collection mpya, umeongeza rangi nyingine, umetoa matte. Yani vitu kama hivyo ndio nataka kusikia, ndio vinavyotupa raha sisi. Mimi as a blogger nafurahi sana nikiwa na review products za Tanzania. Proud Tanzania itaendelea kuwepo sana ZezeTV, na wewe kama utapenda kuwa mmoja wapo, please karibu share na mimi ili tuendelee. By the way, leo nipo katika location yangu ya kujidai. Niko Heaven Hair and Beauty kama mnavyoona. Nika location kangu mara kwa mara mshakaona. Yeah, Heaven Hair Beauty ni wauzaji wa nywele, wanatengeneza wigs aina zote, sijui ma 360, mafronto, manini. Ukija hapa na pia wanafanya makeup. Kauso kangu kidogo amepata touch up na hapa hapa. So karibu sana Hair Heaven Beauty. Asante kwa kuangalia ZezeTV. Please subscribe ZezeTV, to follow Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la 8020 Fashion, Snapchat shamim8020. Thanks for watching. Ciao ciao.